Pamoja na mimi tumekuwepo tukimwakilisha tukiongozwa na wakili senior Dr. Rugemeleza Nshala, wakili senior John Seka, wakili msomi Edison Kilatu, pamoja na wakili Frederick Msaki. Leo tulikuja mahakamani hapa Mahakama Kuu Dar es Salaam kwenye kesi ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina dhidi ya Mheshimiwa Spika wa Bunge pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Waziri wa Kilimo. Tulikuja leo kwa ajili ya kusomewa maamuzi yaliyotokana na hoja za kisheria kwa maana ya mapingamizi ya awali ambayo yawasilishwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwamba mahakama hii haina uwezo wa kisheria wa kusikiliza shauri hili ambao linahusu kuchallenge au kuquestion maamuzi ya bunge ambayo yalimsimamisha mteja wetu Mheshimiwa Mpina kuhudhuria vikao 15 vya bunge. Lakini pia walisema kwamba Mheshimiwa Mpina alikuwa na nafuu zingine za ziada ambazo angeweza kuzitumia na haikuwa lazima yeye kuja hapa mahakamani na kufungua kesi yake hiyo. Lakini hoja ya tatu ilikuwa kwamba hakukuwa na ulazima wa kumshtaki waziri wa kilimo kwa sababu hakuna nafuu ambazo zilikuwa zinaombwa dhidi ya waziri wa kilimo. Sasa kwa kifupi sana naomba nieleze tu kwamba mahakama imeweza kutoa uamuzi wake huo leo mbele ya Mheshimiwa Jaji Mbagwa kuhusiana na hoja moja tu. Imeweza kuona hoja moja tu ya swala la jurisdiction, swala la kwamba mahakama hii haina uwezo wa kisheria wa kusikiliza mashauri yanayotokana na migogoro au yanayotokana na kufukuzwa au kusimamishwa kazi ndani ya bunge. Sasa katika hilo Mheshimiwa Judge ameamua kwamba mahakama hii haina uwezo huo kwa sababu masuala yote yanayofanywa ndani ya kuta nne za bunge ni masuala ya kibunge, si masuala ambayo yanaweza kahojiwa ama kuwa questioned na mahakama. Na kwa maana hiyo mahakama hii imeamua kwamba haina uwezo wa kisheria kuchunguza wala kuuliza masuala ambayo yamefanyika ndani ya bunge letu. Na kwa msingi huyo Mheshimiwa Jaji amesema kwamba kwa misingi ya mgawanyiko ule mgawanyiko wa madaraka kwa maana ya separation of power, mahakama haina uwezo wa kuingilia masuala yanayofanywa na mhimili mwingine wa bunge. Sasa sisi kwa upande wetu kwa sababu maamuzi ndio yametoka kusoma sasa hivi, tunasubiria tupate nakala ya hayo maamuzi ili tuweze kukaa kwa pamoja kuona hatua zipi tutazichukua, lakini pia tutasubiri pia maelekezo ya mteja wetu ambayo atatuelekeza tufanye sisi kama mawakili wake.
Kwa kifupi ni kwamba alikuwa anapinga vitendo vya kuondolewa kule bungeni, kwamba taratibu hazikufuatwa, kwamba adhabu ambayo alipewa kule ilikuwa sio sahihi. Kwa hicho ndicho kwa kifupi zaidi alichokuwa analalamika hata kwenye hayo hati ya madai yake. Kwa hiyo upande wa serikali, baada ya kuwa tumeletewa hizo tuhuma nzito, jambo ambalo tulifanya ilikuwa ni kuandaa majibu, ambapo kwenye hayo majibu ambayo tuliandaa tulikuwa tumeweka mapingamizi. Tulikuwa tumeweka mapingamizi matatu, lakini pingamizi ambalo lilikuwa ni la muhimu lilikuwa ni pingamizi kwamba mahakama haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Sasa nashukuru tulienda tukawasilisha majibu ya mapingamizi yetu kule mahakamani kule, tukaelezea kwamba kwa nini tunasema kwamba hiyo mahakama haina mamlaka ya kusikiliza mapingamizi. Kama walivyosema wenzetu, tulijikita hata sisi kwenye uamuzi wa mahakama wa kesi ya Agustino Lyatonga Mrema, ambapo tayari mahakama ilishasema kwamba mahakama haina mamlaka ya kuingilia zile kazi au shughuli za bunge. Labda kuwe kuna sababu ya msingi kwamba labda hilo bunge hilo jambo ambalo limefanya halikuwa na mamlaka, au kwamba ionekane kwamba kile kitu ambacho kimefanywa na bunge sio cha, yani kwamba kuna uvunjifu wa katiba katika kufanya lile jambo. Lakini nashukuru sana mahakama leo imekuja imetoa maamuzi, imekubaliana na hoja za serikali kwamba mahakama yenyewe haina mamlaka ya kuweza Kusikiliza hilo shauri hilo, na mahakama imeelezea sababu kwamba kwanza madai yaliyokuwa yameletwa, maombi yaliyokuwa yameletwa pale mahakamani, imeona kabisa kwamba yale maombi yaliyokuwa yameletwa yani sio ya kikatiba, lakini pia hayaonyeshi kwamba labda kile kilichofanywa na bunge kilikuwa nje ya mamlaka yake. Lakini pia mahakama katika kuja kupitia imekuja ikakubaliana na hizo hoja za serikali kulingana na hayo majibu ambayo tumewasilisha, na ndipo akaona kwamba pia kwa mujibu wa katiba, lakini pia ukienda hata na sheria zile za bunge zinaonyesha kabisa kwamba kile kilichokuwa kimefanywa na bunge kilikuwa kiko sahihi na bunge lina mamlaka ya kufanya kile kilichofanya, including kuhakikisha kwamba kumpa adhabu mheshimiwa mbunge.
Na hapa nataka kuweka kilia kwamba mpaka hapa kesi ya msingi juu ya malalamiko niliyoyaleta mahakamani haijaanza kusikilizwa, na ilikuwa haijaanza kusikilizwa. Kilichokuwa kinazungumzwa ni mapingamizi tu ya kisheria, whether isikilizwe au isisikilizwe, ndio hayo yaliyokuwa yanaendelea. Sasa katika hili shauri ambalo limemaliza kusomwa hapa na Jaji Mbagwa, ambapo kwanza lilikuwa lisomwe tarehe 11 mwezi wa 10. Mwezi wa 10 tarehe 11 ilikuwa lisomwe maamuzi yake ya awali kwa ajili ya shauri hili. Bahati mbaya akawa na dharura akashindwa kusoma shauri hilo. Lakini pia shauri hili lilikuwa lisomwe tarehe 18 mwezi wa 10. Tarehe 18 mwezi wa 10. Bahati mbaya alikuja kueleza kwamba pia kwamba ameshindwa kukamilisha kuandika hukumu yake, na sisi tukasema sawa. Ikapangwa tarehe 24 ambayo ndiyo leo amekuja kusoma hukumu yake. Mimi nataka kusema kwamba jaji yeye amefanya kazi yake, amekamilisha, amesoma hukumu yake kwa maana ya hukumu ya awali juu ya shauri hili kwamba lisikilizwe na mahakama au lisisikilizwe na mahakama, na kama ambavyo wameongea mawakili wa pande zote mbili kwamba according to maamuzi yake, kwa kulingana na maamuzi yake anasema kwamba mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza malalamiko haya. Sasa kwa sababu kama nilivyosema kwamba jaji amefanya kazi yake, amemaliza na utaratibu wa kawaida unafahamika. Kwa hiyo natumia nafasi hii tu kwa kifupi kabisa kuwaelekeza, na nimeshasema kazi nzuri ambayo imefanywa na mawakili wangu katika hili swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wakiongozwa na kiongozi wao Dr. Shala, ambako toka tulivyolianza hili swala mwezi wa 8 na mpaka leo hii walau limefikia hii hatua lililofikia. Ninachotaka kusema katika huu muda mfupi, kwa sababu bado naamini kwamba milango ya mahakama inafungulika. Naamini kabisa kwamba mahakama hii kuu imesema milango yake haifunguki, basi nawaelekeza mawakili wangu sasa hivi kwa haraka sana wakutane sasa hivi, na bahati nzuri tumeelezwa ni nusu saa tu, ile judgment, ile hukumu tutakuwa tumekabidhiwa ni nusu saa tu, ile hukumu tutakuwa tumekabidhiwa. Kwa hiyo waisubiri sasa hivi, waichukue hukumu hiyo, waende wakakae tu, na baadaye nitakaa nao leo leo, kwa maana ya kwamba tukate rufaa mara moja kwa ajili ya kwenda mahakama ya rufaa. Kwa hiyo nawaagiza hilo, wakutane haraka sana, tufanye assessment, tufanye tathmini, tufanye uchambuzi wa kina, maana tumesikiliza ni hotuba, ni judgment ambayo imesomwa kwa zaidi ya masaa mawili. Kwa hiyo kucapture kila eneo kwa sasa hivi inaweza ikawa shida kidogo, lakini tumesikiliza mwanzo mwisho na maudhui yake yote tumesikiliza vizuri. Ninachowaelekeza tu ni kwamba waipate hiyo judgment, kwa sababu tuliahidiwa nusu saa na nusu saa ni karibia inaisha. Wakitoka tu hapa wakachukue hiyo hukumu, na baada ya kuichukua hiyo hukumu, jopo la mawakili wangu wote wakutane sasa hivi wafanye uchambuzi, na baadaye nitakutana nao mimi leo leo, na baadaye watayarishe hiyo rufaa kwa ajili ya kwenda mahakama kuu. Ninachotaka kusema, kama nchi yetu hii ni nchi yetu, Tanzania ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Ni lazima kila jambo tunaloona kwamba linahitaji kushughulikiwa kikamilifu lishughulikiwe kikamilifu. Mahakama hii imemaliza kazi yake, tunaenda mahakama ya rufaa. Mahakama ya rufaa itafanya uchambuzi.